Amen. Mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana najua mawazo ninayowawazia ninyi. Nilikwambia kama vile wanadamu walivyo wana mawazo mbalimbali mazuri katika maisha yao, Biblia inatusaidia kujua Mungu pia ana mawazo ndani ya maisha ya wanadamu. Mungu ana mawazo juu ya wanadamu. Yeremia inasema ni mawazo ya amani. Nilikwambia amani ndiyo jambo la kwanza Mungu ataliweka ndani ya mtu. Kama Mungu amekusudia kumtembelea mtu, kama Mungu amekusudia kuishi na mtu, kama Mungu amekusudia kukaa ndani ya mtu, cha kwanza anachokiachilia ndani ya moyo wa mtu huyo ni amani. Kwa sababu Biblia inamuita Yesu kwamba ni mfalme wa amani. Mfalme wa amani maana yake ni mtawala wa amani. Ni mtawala wa amani. Mahali popote anapotawala yeye ni mahali ambapo pamefunikwa na kutawaliwa na amani. Mifumo ya kimungu ni mifumo ya amani. Mungu anapokuja au anapoenda kwa watu, cha kwanza anachokipeleka amani. Akikuta kuna majanga, anaachilia amani. Kama ni ndani ya moyo wa mtu, anaachilia amani. Na yajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani. Mungu hawezi akafanya jambo lolote lile kwenye maisha yako kama kwanza hajaachilia amani kwenye moyo wako. Ndio maana Yesu baada ya kufufuka, alipokuwa anawatokea wanafunzi wake, kitu cha kwanza alichokuwa anawaambia, amani iwe nanyi. Amani, amani. Cha kwanza alikuwa anawatakia amani, kwa sababu walikuwa kwenye hali na mazingira ya hofu isiyo ya kawaida. Walikuwa ni watu ambao hawajazungukwa na amani, wamezungukwa na hofu. Kwa hiyo anapoonekana anawaambia amani iwe nanyi. Alikuwa kwanza anaondoa mazingira ya hofu, anaingiza mazingira ya amani ndani yao. Amani inafanya mtu ampokee mtu mwingine hata kama amjui. Ndiyo maana imeandikwa amani ya Kristo na iamue moyoni au mioyoni mwenu. Kinachoamua sio wewe, isipokuwa ni ile amani ya Kristo inakusaidia kufanya maamuzi mazuri ndani ya moyo wako kupitia labda ni mtu amekuja amegonga hodi, umemkaribisha, ni mtu usiyomjua. Amani ya Kristo inaamua kwamba umkaribishe. Amani ya Kristo inakusaidia kuamua kwamba huyu ni mtu mzuri, sio mtu mbaya. Kaa naye, msikilize, msaidie, ishi naye, fanya naye biashara, fanya naye kazi, nenda naye. Amani ya Kristo inaamua katika moyo wa mtu. Kwa hiyo jambo zito ambalo Mungu ataliachilia juu ya mtu yoyote yule katika moyo wake kwanza ni amani. Baada ya amani kuna tumaini Mungu atalileta ndani ya moyo wa mtu huyo, baada ya kutanguliza amani, baada ya kupeleka amani, kinachofuata tumaini, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa nini kuwapa tumaini? Watu wamepoteza matumaini kwenye maisha yao. Kwa hiyo Mungu anapokuja, makao yake ya amani yakisha yatengeneza kwenye eneo lile, kwenye nchi ile, kwenye mji ule, kwenye moyo ule, cha pili kinachofuata ni tumaini jipya.
Ulipoteza tumaini, Mungu anakuletea tumaini lingine. Ulikata tamaa, Mungu anakuletea tumaini tena. Akishaachilia amani, moyo wako ukishakuwa na amani, mahali popote penye amani ndiyo makao ya Mungu, ndiyo makazi ya Mungu. Mahali popote penye amani, Mungu anaishi hapo, Mungu anakaa hapo. Mungu hakai mahali ambako hapana amani. Mahali ambapo hapana amani, moyo ambao hauna amani ni karakana ya shetani. Mahali ambapo hapana amani, iwe ni mji usio na amani, iwe ni nchi isiyo na amani, humkuti Mungu. Mahali hapo ni makao ya shetani. Shetani ndo anaoachiliaga vurugu na machafuko ya kila aina mahali popote anapoenda shetani. Vurugu na machafuko ni tunda au ni zao la shetani. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kwenye ndoa yoyote kuna vurugu, ndoa yoyote kuna machafuko, shetani ameshafanya makao yake hapo. Shetani ameshafanya makazi yake hapo. Ndiyo maana hayo mambo yanaendelea hapo. Na watu kama wanamuita Mungu hilo eneo, cha kwanza Mungu anapeleka amani. Ile mioyo ikisha kubali amani, Mungu anaenda kufanya makao hapo. Alafu anaanza kuwatengenezea tumaini lingine tena. Walipoteza mwelekeo, anaanza kuwaonyesha njia nyingine. Imeandikwa kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Yesu asifiwe. Mungu anaanza kuonyesha njia nyingine mbadala ndani ya maisha ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Ulishindwa, sijui ni ofisini, sijui mambo hayakwenda vizuri, ukashushwa cheo, biashara ikafa, biashara ikayumba, ndoa ikakusumbua, sijui kitu gani, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Mungu anapokuja kwenye moyo wako, ukishamruhusu Mungu ingia kwenye moyo wako, ukisharuhusu ile amani ya Mungu, Mungu anakuletea tumaini jipya katika yale yaliyokushinda, katika yale uliyoyashindwa, katika yale ambayo hukuona njia, katika yale ambayo hukuona tena tumaini, ukaona wacha niishi hivi kwa sababu sasa imeshindikana. Nimeombewa lakini imeshindikana, nimeshauriwa imeshindikana, nimefanya vile imeshindikana. Haleluya! Mungu anakuletea tumaini jipya katika yale yale yaliyokushinda wewe, kwa sababu Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana.
Amina.
Mungu anapoingia mahali popote pale, anaanzaga na yale ambayo yamekushinda baada ya kuachilia amani. Moyo wako ukishakuwa na amani, unakuwa umemkaribisha Mungu akae. Akishakaa anaanza kusema na wewe, inawezekana. Anaanza kusema na wewe, usiogope. Usiogope maana yake kuna hofu. Twende tusome na mimi kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5. Yoshua 1:5. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mungu anapomwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana yake kwenye moyo wake kuna shida. Hicho anachokisema Mungu hakipo kwenye moyo wa Yoshua. Moyo wa Yoshua hauna amani ya kuwaongoza wana wa Israeli kama Musa alivyoongoza. Moyo wa Musa umegoma. Mungu anaporudi kwenye moyo wa Yoshua, anaporudi kwenye moyo wa Yoshua, anaanza kuupa matumaini. Anasema usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu ni Mungu wa tumaini jipya katika yale ambayo mwanadamu yanamshinda. Angalia pale ambapo Yoshua anaona hawezi, pale Yoshua anapoona ameshindwa, Mungu anapomfuata Yoshua anamwambia nitakuwezesha. Kama nilivyomwezesha Musa nitakuwezesha na wewe. Kama nilivyofanya na Musa nitafanya na wewe. Kama nilivyomuongoza Musa nitakuongoza na wewe. Kama nilivyompigania Musa nitakupigania na wewe. Kama nilivyomheshimisha Musa nitakuheshimisha na wewe. Hiyo yote Mungu anadili na moyo wa Yoshua uwe na amani, awe kiongozi wa wana wa Israeli baada ya Musa kufa.
Ndio maana kuna mambo moyo wako usipokuwa na amani nayo huwezi ukayafanya. Moyo hauna amani na hayo, moyo haujakubaliana na hayo. Kila ukipeleleza kwenye moyo wako, kwa kweli nimeambiwa niwe fulani, lakini kwa kweli moyo wangu hauna amani. Maana yake hutaki hiyo nafasi. Hiyo nafasi haijakubalika kwenye moyo wako, hauna amani nayo, hauna furaha nayo. Ndicho kilichomtokea Yoshua, na Mungu anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake uwe na amani. Kama nilivyomtumia Musa nitakutumia na wewe. Kama nilivyomheshimisha Musa nitakuheshimisha na wewe. Kama nilivyomuongoza Musa katika yote, kama nilivyosema na Musa nitasema na wewe. Hiyo yote Mungu anadili kwanza na moyo wa Yoshua, kwa sababu moyo wa Yoshua hauko tayari kuwaongoza wana wa Israeli. Hauna amani na kuwa kiongozi wa wana wa Israeli, kwa sababu anawajua vizuri. Kasheshe ya wana wa Israeli anaijua. Alikuwa pamoja na Musa wakati anaongoza. Jasho lililomtoka Musa kuongoza wana wa Israeli, Yoshua analijua vizuri. Musa kafa, anaambiwa sasa atakayewaongoza ni wewe. Wakati anajua tabu na shida na dhiki aliyoipata, aliyopitia Musa, maana yake apitie na yeye. Ndio maana Mungu anadili na moyo wa Yoshua kwamba moyo wako upokee amani. Mimi ndiye niliyemuongoza Musa, mimi ndiye niliyemshindia Musa, nitakushindia na wewe. Wewe utawaongoza. Kubaliana na hili, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anampa tumaini ambalo ndani yake halikuwepo. Ndani yake anaona hawezi. Mungu anampa tumaini kwamba utaweza. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nahumu 1:9 inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atayakomesha mateso, hayatarudi tena mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Nahumu sura ya 1 na mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Anasema yeye atayakomesha mateso. Kuna wazo Mungu anataka kuliachilia ndani ya mtu ili kumuondoa mtu katika dhiki na maisha ya tabu na magumu anayopitia. Lakini anachokiachilia Mungu ndani yako ni wazo lake yeye, na ayajua mawazo ninayowawazia ninyi, sio hayo mnayoyawaza ninyi, yeye anayo ya kwake. Kwa hiyo Mungu anaachilia wazo ndani yako ambalo yeye anakuwazia wewe. Yesu asifiwe. Haleluya. Huku anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yake waza sawa sawa anavyokuwazia Mungu. Ni kweli kuna mambo magumu umepitia, kuna dhiki umepitia, kuna shida umepitia, ni kweli, lakini liko wazo la Mungu juu ya maisha yako. Walikushusha cheo, wewe ni bosi bado. Haleluya. Yesu asifiwe. Walikuondoa kwenye nafasi fulani, waliokuondoa ni wanadamu. Ile nafasi Mungu bado anaona ni ya kwako. Yaani kwenye wazo la Mungu wewe ni meneja. Kwenye wazo la Mungu bado wewe ni waziri mkuu. Yaani kwenye wazo la Mungu bado wewe ni mtumishi wake. Haijalishi ulianguka, haijalishi ulipata anguko, wazo la Mungu bado wewe ni mtumishi wake. Ndio maana Mungu akamwambia Petro, utakapoongoka imarisha na wenzako, kwa sababu Petro alianguka ndani ya kumkana Yesu. Alimkana Yesu mara tatu na jogoo akathibitisha kwamba Petro amemkana Yesu. Yesu alisema utamkana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wanadamu wana mawazo yao na Mungu ana mawazo yake. Wewe una mawazo yako na Mungu ana mawazo yake. Tofauti zetu hatuwazi sawasawa na anayo yawaza Mungu. Tofauti zetu, mawazo ya Mungu juu yetu na mawazo yetu juu yetu yako tofauti sana. Yesu asifiwe. Tungeyajua mawazo ya Mungu juu yetu, tungesimama na mawazo ya Mungu, tungefika mbali, tungepenya, tungepita, tungekwenda mahali ambako akili zetu na mawazo yetu tuliona hatuwezi, tuliona tumeshindwa, tungepita, tungekwenda, kama tungekaa na mawazo ya Mungu, kama tungefuatilia mawazo ya Mungu.